Tuna mpango, tumeshatenga bajeti kwa ajili ya kujenga uwanja mpya unaofanana na Kinondoni. Utajengwa kule eneo la Pongwe. Kwa hiyo hilo ni eneo la michezo. Lakini in future kuna eneo la Amboni tumepanga kutenga zaidi ya ekari 60 kwa ajili ya kujenga uwanja mpya wa kisasa ambao ni mkubwa kuliko wa Mkwakwani. Kwa hiyo tunajua katika bajeti ya 26 27 kuna kitu tutakiomba baada ya kumaliza hii mikakati yetu mingine. Kwa hiyo hautegemei mpaka inapofika AFCON 27 Tanga ukakutana na soko unaoliona kama lile la Mgandini. Kwa nini tumefanya hivyo? Uwanja wetu wa Mkwakwani tuna ukarabati, unauona sasa hivi mpaka mechi zinafanyika. Lakini hivi karibuni tumepata viti zaidi ya 8,000 vinaanza kufungwa viti pale maalum Mkwakwani. Sasa kama viti vinafungwa, maanake kuna timu zitahitaji kuja kufanya mazoezi Tanga na kuweka kambi. Kwa hiyo wakija hapa kuweka kambi, wanahitaji hoteli yao special, wanahitaji na kiwanja chao. Lakini inabidi uwe na viwanja vidogo vidogo visipopungua 4. Kwa tumekaa na wenzetu wa Coast, wana eneo lao, wanataka kujenga uwanja, lakini kule Mwang'ombe si tunajenga kiwanja kadogo ka sports ka bilioni 2. Lakini kule TFF kwenye kituo cha watoto wadogo unaona maboresho yanayoendelea pale. Lakini tukasema hapana, tujenge uwanja mwingine kama wa Kinondoni. Kule nilikotoka nimeacha uwanja unajengwa eneo la Bondeni. Kwa hiyo mawazo yale lazima nihamishie hapa. Kwa tuna mpango, tumeshatenga bajeti kwa ajili ya kujenga uwanja mpya unaofanana na Kinondoni. Utajengwa kule eneo la Pongwe. Kwa hiyo hilo ni eneo la michezo. Lakini in future kuna eneo la Amboni tumepanga kutenga zaidi ya ekari 60 kwa ajili ya kujenga uwanja mpya wa kisasa ambao ni mkubwa kuliko wa Mkwakwani. Kwa hiyo tunajua katika bajeti ya 26 27 kuna kitu tutakiomba baada ya kumaliza hii mikakati yetu mingine.